Huddah the Boss Chick kutokea nchini Kenya ni miongoni mwa warembo ambao wanakula bata sana. Yaani tukisema matumizi ya pesa basi huwezi ukaacha kuwataja mdada kama Huddah anayetokea nchini Kenya kwamba ni miongoni mwa wadada ambao wanatumia hela vizuri sana, au sio? Sasa yuko Marekani kwa muda mrefu sana na amekuwa akijaribu kushare baadhi ya matukio na mambo yake mengine akiwa pale nchini Marekani. Tumeona ameshare baadhi ya videos akiwa New York, kuna majimbo mengine ya state ameweza kuyatembelea, au sio?
Kama kawa.
Sasa design kama bata limemnogea hivi, anapasahau mpaka Kenya, na yeye mwenyewe amekuwa akijaribu kushare mara nyingi sana kama Marekani inafanya kama aisahau, asimiss kabisa Kenya na vitu vingine kama hivyo.
Hivi ana muda gani tangu aondoke?
Ni kama wiki kadhaa hivi, sina uhakika ni wiki ngapi, ila ni muda mrefu sana ana share stories huko Marekani.
Unajua sio rahisi kwa mtu yoyote kama anapata mtonyo alafu anaingia nchi kama Marekani unakutumia afu arudi nyumbani kirahisi. Ni ngumu sana kwa sababu maybe anaenjoy maisha ya kule, so nahisi bado kuna muda. Amekaa Kenya miaka mingi, amezaliwa Kenya, ameishi Kenya muda mrefu, kazi nyingi amefanyia Kenya. So ukipata muda wa kwenda kutembea nje, alafu kama una hela fresh tumia, wewe unaelewa mwenyewe mzee wa kutumia.
Yeah. Elewa, au sio? The boss, anajiita mwenyewe the boss chick, au sio?
Kabisa.
Sasa ameweza kuandika kupitia Insta story yake, na hii imetokana pengine na watu ambao wanamwandama like vipi unarudi lini Kenya na vitu vingine kama hivyo. Alafu wa Kenya nitaomba mtusaidie, kuna kitu kinaitwa huduma namba. Ni kitu gani by the way?
Huduma namba ameichoka.
Yeah. Kwa mkazi wa Kenya ama mwana SNS ambaye uko Kenya tusaidie, kwa sababu mi by the way nimekuwa nikiiona sana kwenye social media ikitrend huduma namba, huduma namba, ila sijaelewa huduma namba inamaanisha nini, ni namba ya aina gani au ni kitu gani?
Okay.
Sasa Huddah aliandika kupitia Insta story yake akasema, kwa nini mnaniharakisha nirudi? Nimechukua huduma namba ya huku. Lo, kwa maana ya kwamba laughing out loud. Nganganeni na hali yenu huko kwenu, sijatosheka. Alafu wakaweka emoji za kucheka kama zote.
Kama wapambane na hali yao au wakomae na hali yao ya Kenya.
Pambane na hali ya yeah. Kenya kuna nini kwanza by the way? I don't know Kenya kinaendelea nini sasa hivi. Pengine Wakenya watatujuza mpaka Huddah inamfanya hii asirudi, aone kama nyumbani tena hapana vibe kama lote.
No, by the way, Kenya ni pazuri kama TZ tu, ni nchi fulani hivi, amani zipo, kumetulia, lakini kiuhalisia huwezi ukalinganisha Marekani na Kenya na Tanzania. Wale wameendelea sana, kuna vitu vingi sana vya kuvutia, na mtu kama una pesa nchi kama ile, unakuwa na kuna watu wanaishi wanahisi kama vile hakuna kufa, rafiki yangu. Umeona? Kwa hiyo mtu kama Huddah hela anayo, umeona, na yuko Marekani, mwacheni atumie kwanza, akae vya kutosha, akizimaliza au akihisi natosha atarudi nyumbani. Kwa hiyo wampumzishe kwanza huko.
Alright, so Wakenya, Huddah bwana kagoma kurudi Kenya, hataki kabisa, anasema pambaneni na hali zenu. Yeye ameshachukua huduma namba ya USA kwa maana ya Marekani. So nyinyi endeleeni kupambana na hali zenu. So mtatuambia
Hata hapa nyumbani pia nani Rais amegoma kuja.
RC yeah, yupo UK.
Yeah, ana muda yani.
Lakini sasa ile tunajua ana mtu wake kule na nini.
Okay. Lakini basi siku moja moja.
Okay.
Lakini sema Huddah ameenda kutumia. Tofauti na Rais ameenda kutumia.
Huddah ana spend like hivyo, hashei sio akiwa na wanaume na nini, anaonekana like anatumia pochi hela kutoka kwenye pochi yake, umeona, kwenye pocket yake.
Sema tuko vizuri sana mzee.
By the way yuko vizuri, unafahamu ana run business za lipstick na vitu vingine kama hivyo na nini, so yuko vizuri by the way, na biashara yake imekuwa kubwa sana, umeona.
Yeah. Yeah.
So unaweza kaona pengine ana haki ya kutumia, na ni miongoni mwa wadada ambao wanaishi maisha mazuri sana kutokea Kenya, naweza kusema.
Itakuwa inamlipa. Itakuwa inamlipa sana biashara yake.
Of course biashara ya vipodozi unafahamu, Kylie Jenner amekuwa tajiri mkubwa sana duniani kutokana na masuala haya ya kuuza hizo sijui lipstick na vitu vingine.
Yeah. Yeah. Hata Flaviana pia anapiga sana hela kupitia ile nani yake.
Yeah, Flavia. Yeah.
Kwa hiyo by the way basi tumpongeze kwa kutumia vizuri.
Alright, Wakenya mtuambie mna mtazamo gani juu ya hili? Huduma namba inamaanisha nini? Jaribu kushare kwenye sehemu ya comments hapo, kwa sababu Huddah ndo kagoma kurudi, au sio? So nyinyi mna mtazamo gani? Bado mnamhitaji na Huddah arudi Kenya au mna mawazo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.